Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Morning Trumpet na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, na katika meza na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Dimba pamoja na gazeti la Championi. Gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, habari kuu ni taharuki bungeni, king'ora cha tahadhari cha wafanya wabunge wapigane vikumbo kutoka ukumbini. Mbunge Lusinde adai Bundi ameleta balaa, Spika Ndugai atoa neno. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Mkurugenzi Itigi, wengine 6 washikiliwa kwa tuhuma za mauaji. Habari ni katika ukurasa wa 2. Mabadiliko ya kamanda Shana Mwanza ya kumbusha sakata utoroshwaji fedha, kumradhi, utoroshwaji dhahabu. Habari ni katika ukurasa wa 3. JPM aadhimisha miaka 42 ya CCM kwa kutembelea vyombo vya habari. Habari ni katika ukurasa wa 4, na kama anavyoonekana hapo katika habari picha ni ziara ambapo Rais Dr. John Magufuli akimsikiliza Diana Mwakatundu wakati akizungumza na wananchi waliokuwa nje ya ofisi za kituo cha televisheni cha Channel 10 na Radio Magic FM alipotembelea kuangalia utendaji kazi wa kituo hicho ikiwa ni maadhimisho ya miaka 42 ya chama hicho Dar es Salaam siku ya jana. Nape wekeni akiba ya maneno, habari ni katika ukurasa wa 3. Klopp asema siwahofii Manchester City, habari ni katika ukurasa wa 23. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga majaribuni tena, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Wivu wa mtesa bao wao, habari ni katika ukurasa wa 21. Na katika habari picha hapo ni nafunga mshambuliaji wa pembeni wa klabu ya West Ham Michail Antonio kushoto akifunga bao la kusawazisha juzi dhidi ya Liverpool katika mchezo wa ligi kuu ya England, na mchezo huu ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kitendawili cha saa ya Nape, ujumbe wake baada ya kujiuzulu waibua mjadala na maswali. Habari ni katika ukurasa wa 4. Petroli dizeli za shuka bei, ni shilingi 2120 bei ya lita moja ya petroli kwa Dar es Salaam, na bei ni shilingi 2000 na shilingi 80, kumradhi ni shilingi 2080 bei ya lita moja ya dizeli kwa Dar es Salaam. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Katika habari picha mtazamaji ya gazeti la Mwananchi ni anaonekana mzee wa sound akikimbia sound bungeni. Ni mbunge wa Muleba Kaskazini Charles Mwijage akitimua mbio kwenye ukumbi wa bunge Dodoma jana baada ya mlio wa tahadhari uliozua taharuki wakati kikao kikiendelea. Na habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Kituo cha kupandikiza mimba chaanzishwa, habari ni katika ukurasa wa 6. Ommy Dimpoz asimulia matibabu yake Ujerumani. Zahera apangua kikosi Yanga, habari ni katika ukurasa wa 36 wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili habari kuu ni Zahera apangua kikosi Yanga Sports Club, Kibadeni atoa tamko Afcon. Na katika habari picha ni patashika beki wa Liverpool Virgil van Dijk kulia akiwania mpira na mchezaji wa West Ham United Aaron Cresswell katika mchezo wa ligi kuu ya England uliochezwa juzi usiku, na timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mapya yaibuka mauaji kanisani, habari ni katika ukurasa wa 2. Kesi mtuhumiwa milioni 7 kwa dakika ya wagumzo, asomewa mashtaka 506, nyaraka za bebwa kwenye sanduku na boksi. Meneja wa benki aunganishwa, ahamishiwa korti ya mafisadi. Habari ni katika ukurasa wa 2. Habari picha hapo ndio kama inavyoonekana ni maofisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wakiwa wamebeba boksi na sanduku Vilivyosheheni nyaraka katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam siku ya jana kusajili kesi ya uhujumu uchumi nambari 1 2019 ambapo Mohamed Yusuf Ali, Aloysius Gonzaga na Isaac Sanga wanatuhumiwa kwa makosa ya ukwepaji kodi, utakatishaji wa fedha na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2.9. Mashamba ya Sumaye Mo Dewji yaibua neno bungeni, habari ni katika ukurasa wa 3. Magufuli asema taifa lina mwelekeo mzuri na bei ya mafuta yashuka, habari ni katika ukurasa wa 7. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni Yanga hasira zote kwa Singida United, Zahera atoa siri ya morali ya kuibuka na ushindi leo, Popadic apewa nafasi, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ramos afurahi kubeba jukumu la Ronaldo, habari ni katika ukurasa wa 30. Na Aussems za ukubali usajili wa Mayanga, Messi, Dembele, hofu El Clasico. Solskjaer atoa siri kubaki Man United. Na katika habari picha hapo ni patashika mshambuliaji wa West Ham United Andy Carroll katika harakati za kuunasa mpira kwa kichwa huku akiwa amemvuta jezi beki wa kati wa Liverpool Virgil van Dijk kwenye mechi ya ligi kuu ya England iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1 juzi usiku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni Magufuli asema taifa linakwenda vizuri. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na RPC ategua kitendawili DED anayedaiwa kuua. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na shule 8 za msingi Dar es Salaam zageuzwa sekondari. Habari ni katika ukurasa wa 2. Petroli, dizeli, mafuta ya taa vyashuka bei. Bunge la taja mambo 8 hatari sekta ya sukari. Habari ni katika ukurasa wa 2. King'ora cha zua kizaazaa bungeni, na kama wanavyoonekana hapo katika habari picha ni wabunge akiwemo naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson wakiwa nyuma ya jengo la bunge baada ya kutokea mlio wa hatari ulioashiria kuwapo kwa moto ndani ya jengo na kuzua taharuki jijini Dodoma jana. Na picha ndogo kabisa inaonekana hapo wabunge wakitoka nje ya ukumbi baada ya kuahirishwa kwa kikao. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga hasira zote Singida, maandalizi mbio za dunia yaanza, Simba yawekewa mtego na Mwadui, na Dimpoz atangaza kuoa. Modric apewa jukumu kuiokoa Madrid. Na katika habari picha ni mchezaji wa Polisi Tanzania Santos Marcelino kushoto akiwania mpira na walinzi wa Mashujaa ya Kigoma wakati wa mchezo wa ligi kuu daraja la kwanza uliofanyika katika uwanja wa Ushirika Moshi hivi karibuni. Polisi walishinda bao 1-0. Magazeti ya kimichezo, Dimba, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mo Dewji aja na mikakati mipya Simba, achungulia mafaili ya AS Vita na Al Ahly. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Simba yatangaza kiama kwa Mwadui, habari ni katika ukurasa wa pili. Zahera aanzisha darasa kuiua Simba, shughuli pevu kuanzia Singida leo, habari ni katika ukurasa wa pili. Aussems azipigia hesabu dakika 180 Simba. Mourinho ahukumiwa mwaka mmoja jela, habari ni katika ukurasa wa 24. Kiungo Yanga ateta na Simba, Mbelgiji aitaka Yanga kumaliza hasira, striker Msimbazi apata ulaji Uganda, habari ni katika ukurasa wa ndani. Beki Simba atuhumiwa kupanga matokeo, habari ni katika ukurasa wa 3. Na Al Ahly watabiri mechi yao na Simba, wachambua mapungufu ya kikosi wa Sudan kuamua Simba na Al Ahly Taifa. Ukurasa wa mwisho umeandika El Clasico, Messi azua balaa Barca, kocha hakuna kichwa kutafuta mrithi, Bale Benzema wadai huu ndio muda wa kulipa kisasi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Guardiola asema tulieni, muda wetu sasa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba. Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, kuelekea mechi ya watani Februari 16, TFF yampiga stop striker Simba. Msuva asema kwa Simba hii Al Ahly anakufa taifa.
Habari ni katika ukurasa wa ndani. Striker mabao arejea kikosini Yanga Sports Club. Beki Simba achunguzwa vikali na FIFA. Hujuma za badili mbinu za Zahera Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho ameandika Liva mambo magumu England, Barcelona kuivaa Real Madrid leo na Emery apewa fedha kiduchu za usajili. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi. Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Dimba pamoja na gazeti la Championi. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea ni Faraji Sindagia na mada ya siku ya leo. Asante.